Kwa hiyo ile ijtihadi ya masahaba katika kutolea hukumu masail fulani ambayo hayakuguswa moja kwa moja na dalili kwa kutumia kiasi mfano, hiyo ndiyo inayoitwa sunnatul khulafa ar-rashidun. Umeelewa? Kwa hiyo sunnatul khulafa ar-rashidun ni ijtihadi ya masahaba hawa waliojitahidi baada ya kuangalia dalili mbalimbali, halafu wakatoa hukumu katika masala hiyo, ni sunna yao. Kama vile leo imekuja masala nazila ambayo haina dalili ya moja kwa moja, ahlul ilm wakajitahidi kwa kutolea istidlali ya masala yale masala kwa kufanya kiasi mbalimbali, wakasema hukumu ya hii kitu ni kadha na kadha kwa kiasi cha kadha na kadha na kadha. Tumeelewana? Ha? Kama hujaelewa kasikiza sauti mara ya pili utaelewa inshallah. Yani mfano unaweza kusema fatwa ya sahabi Umar au Abu Bakar au Uthman au Ali katika masala ambayo hayajaja nas iliyokuwa ya moja kwa moja, yeye akajitahidi akatoa fatwa kwa kuangalia zile dalili mbalimbali, akafanya kiasi na nini, akatoa hukumu. Sunnatul khalifa, sunnatul khalifa. Umeelewa? Haise, kama hujaelewa tena. Yalla, bismillah. Baba toto umeelewa? Yalla. Anasema fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafai rashidin. Haulai humul jama'atu al-mu'tabara, hao ndio kundi ambalo linazingatiwa. Wa ba'daha min al-jama'at, na makundi mengine yasiyokuwa hayo, fa innahu la i'tibara biha, hayazingatiwi, yani yasiyoshikamana na sunna na sunna za makhalifa waongofu. Bal hiya jama'atun mukhalifa, bali makundi hayo mengine yanakuwa ni makundi yaliyokhalifa. Watakhtalifu fi bu'diha 'anil haqq, na yanatofautiana katika kuwa mbali na haki, wa qurbiha min alhaqi, na ukaribu na haki. Yani yako makundi ambayo yako mbali zaidi na haki na yako makundi ambayo yako karibu kidogo na haki, lakini walakin kulluha tahta alwa'id, lakini yote yako chini ya makemeo, kwa sababu yote ni makundi ya bid'a. Mfano mashia rawafidha wanaotukana masahaba si sawa na sururia mfano, sio sawa abadan, lakini kulluha yote ni makundi ya bid'a, lakini sio sawa, hayalingani kwa ubaya na ule ukubwa na ule uhatari. Naam, iqra.
قال رابعا مساوئ الحزبية. الحزبية بدعة منكرة. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرضى لكم ثلاثا ويكره لكم ثلاثا، فيرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، ويكره لكم قيل وقال، وكثرة السؤال، وإضاعة المال.
Naam, ubaya wa hizbia. Ukirejea katika kitabu hiki cha Sheikh Ahmad bin Yahya An-Najmi rahimahullah, na muallif hapa amechukua humo hichi kitabu, ukirejea ukurasa wa 155 kwa chapa hii, ameelezea kwa urefu masawi alhizbia, yani hatari na ubaya wa hizbia. Ameeleza kwa urefu na upana na mifano. Kurasa wa 55 wa chapa hii ya Darul Minhaj, kitabu cha Sheikh Ahmad bin Yahya An-Najmi rahimahullah, alim katika maulama junub al-mamlakati al-arabia as-Saudiya. Naam, amesema alhizbia bid'a munkara, bid'atun munkara. Hatari ya kwanza ni kwamba hizbia ni bid'a mbaya kabisa. Fa an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yarda lakum thalatha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawaridhieni mambo matatu, wa yakrahu lakum thalathan, anawachukieni mambo matatu. Fayarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, anawaridhieni muabudu yeye peke yake na msimshirikishe na chochote. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na anawaridhieni mshikamane na kamba ya Allah nyote wala msifarikiane. Wa yakrahu lakum, na anawachukieni qila wa qala, qila wa qala, pamesemwa amesema, yani umekaa kijiweni kazi yako kasema fulani bwana, Unajua juzi inasemekana haifai. Wa kathrata sual, na kuuliza sana. Wa idha'at almal, yani kuuliza sana kusipokuwa na malengo, au kuuliza sana kwenye nia ya kusumbua tu, kukera tu, sio kutaka kujua haki, alimradi tu. Au mwingine anaona raha tu kuuliza uliza, sio kwamba akipata jawabu ametizika ameridhika, la, kesho atauliza lile lile. Sheikh mwingine akija lile lile, yani yeye alimradi tu anapenda kuuliza uliza, ha? Au kuuliza vitu hukumu, akishaambiwa anataka, lakini shekhe, mbona unaonaje? Ushampa hukumu, lakini unaonaje? Haiwezekani kwa hukumu ni hivi, yani alimradi na hukumu labda ni nyepesi, ye anang'ang'aniza ili ione, yani tolewe hukumu ambayo ni nzito nzito kidogo. Unajua kuna watu wanapenda shida, kila kitu shida shida. Kaambia bwana, kiswali rukuu kwa kadri ya kusema subhana rabbiyal azim mara tatu inatosha. Bali Sheikh Abdul Muhsin anasema hata mara moja, alimradi uwe na tuminana inatosha. Lakini sijasema mswali zile swali za Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sio swala zile, lakini kwa kadri ya itminan. Lakini kuna mtu ili aswali aone kwamba kaswali Allahu akbar, yani kapaki subhana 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 mpaka zifike 11. Alafu taratibu, hana shida, hana haraka. Subhana samia Allahu liman hamida, anapaki kitoka hapo enda Allahu akbar, yani hapo ndio sahau kabisa, zima anazima na gari kabisa, na anatoa ufunguo. Ya Sheikh, sio hivyo. Muadhi aliambiwaje na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Si alikemewa? Tena mtu huyo anaswalisha msikiti wa jamaa, kuna watu wanafanya kazi, kuna watu wana dharura zao. Makhawariji ilikuwaje? Mtume anasemaje? Yahqiru ahadukum salatuhu, yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihi. Yani ukiswali na makhawariji basi yeye swala yako utaidharau, kwa sababu ndio swala zao. Yani anaswali hiyo khushu si mchezo, hatikisiki. Akienda rukuu wewe ondoka, nenda, yani unaenda unarudi kwa rukuu. Basi hivi kweli mimi nimeswali? Ni kweli Muislamu mimi? Yani unajishuku. Kumbe swala za dakika 10 mwenzako saa zima anaswali. Ndio maana ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo intabihu, msiwe na tashaddud ambayo sio mahali. Anasema wa idha'at almal, na kupoteza mali. Naam, iqra hadith akhrajahu Muslim. Naam.
قال ثانيا: ذم الله التحزب والحزبية، وذمها رسوله صلى الله عليه وسلم، وذمها سلف هذه الأمة. قال الله تعالى: فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون.
Dhamma Allahu tahazzuba, Allah amekemea tahazzub na hizbia, umakundi. Wadhammaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wadhammaha salafu hadhihi al-umma, Mtume na masalafu wamekemea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, fataqatta'u amrahum bainahum zubura, wakakatakata jambo lao makundi makundi. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi likawa linafurahi kwa yale waliokuwa nayo, wakawa makundi mawili au makundi tofauti. Naam, iqra.
قال ثالثا: إن المنتمين إلى الحزب يجعلون حزب هو محور الولاء والبراء والحب والبغض لله ورسوله، ومحادة لله ورسوله. لذلك تجد من ينتمي لهذه الأحزاب يمدحون أعضاء الحزب، ومنهم الرياضيون والفنانون، ويشتمون من ينتقدهم ولو كان معروفا بالصلاح.
Naam, miongoni mwa ubaya wa hizbia kwamba wale ambao wanajinasibisha na hizbi, kundi fulani, na Hizbi sio lazima kiwe chama, hata kama sio chama, maadamu mmejiunda nyinyi mnapendana na kuchukiana kwa ajili ya kitu kile, iwe kwa haki au kwa batil, hiyo ndio hizbia. Hao yajaluna hizbahum huwa mihwaru alwalai walbara, wanajalia kundi lao, chama chao, uhizbia wao ndio sehemu ya kupendana na kuchukiana, walhubbu walbughdhu, na kupendana na kuchukiana. Alwala walbara, alwala maana yake ni penda na kunusuriana, walbara maana yake kuchukiana, walhubbu walbughdhu, na kupenda na kuchukia. Wadhalika mushaqatu lillahi wa rasulihi, na huko ni kwenda kinyume na maamrisho Allah na mtume wake, wa muhaddatu lillahi wa rasulihi, na ni kumwasi Allah na mtume wake. Lidhalika tajidu man yantami li hadhihi alahzab, kwa hivyo unakuta wanaohusika au wanaoingia au ambao wanahusika na haya makundi au ambao wameingia katika haya makundi, yamdahuna a'dha alhizb, wanawasifu wajumbe wa kundi hilo, kundi lao. Kila mtu anasifu kundi hilo au wanawasifu wajumbe wake na wanachama wake. Hakuna kukosoana, hakuna kupingana, ni kusifiana tu. Wa minhum ar-riyadiyuna wal-fannanun, miongoni mwao wako wana michezo, wako waimbaji. Wayashtumuna man yantaqiduhum, na wanamtukana anayewakosoa katika batili zao na uovu wao na bid'a zao. Walau kana ma'rufan bisalah, hata kama anayewakosoa anajulikana wazi kwa wema, wao wanamtusi na kumshambulia maadamu amekosoa wanaoyafanya katika kundi lao. Watampenda waliokuwa naye katika kundi hilo hata kama ni mtu wa batil kivipi, na watamchukia anayewakosoa hata kama ni mtu mwema. Naam.
قال رابعا: الحزبية سبب للفرقة، والفرقة أول يضرب وحدة الأمة وتماسكها، وهي سبب لترك العلم الشرعي القائم على الكتاب والسنة والاشتغال بكلام الصحف والجرائد.
Hizbia umakundi ni sababu ya kufarikiana Waislamu na jamii yote. Jamii yoyote umakundi na umavyama ni sababu ya kutofautiana. Walfurqatu awwalu mi'walun yadribu wahdata al-ummati wa tamasukaha, kufarikiana ndio silaha, ndio chombo cha kwanza kinachopiga umoja wa umma na kushikamana kwake. Ndio silaha inayovunja, silaha ya kwanza inayovunja umoja wa umma, umoja wa jamii kushikamana. Silaha ya kwanza inayovunja ni kufarikiana. Ndio maana wakoloni ilikuwa siasa yao kubwa farriq ايش farriq ايش tasud, yani wafarikishe ili uweze kuwatawala. Ilikuwa ni silaha kubwa mkoloni, anawafarikisha kwanza na alafu anawatawala vizuri. Naam, anasema wa hiya sababun litarki alilmi alshar'i alqa'im ala alkitabi was-sunna, na umakundi ni sababu kubwa ya kuacha elimu ya kisheria iliyosimama katika kitabu na sunna, walishtighali bikalami suhufi wal jaraid. Watu wakiwa na umakundi na hizbia na bid'a na makundi ya batil, wanajishughulisha na kusoma tu magazeti na kufuatilia magazeti mbalimbali. Asuhufu ni magazeti, sahifa gazeti, jarida vile vile ni gazeti, lakini wakati mwingine kuna tofauti ya jarida na sahifa. Jarida inaweza kuwa linatoka kwa wiki, kwa mwezi. Jarida inaweza kuwa linaandika maudhui maalum tu, jarida la kisiasa, jarida la michezo ambayo linatoka kila baada ya miezi, inakuwa kubwa kama vile kitabu, sio kama hivi gazeti. Suhufu ndio na mwandishi wa habari anaitwa suhufi, as-suhufi au sahafi, sahafi mwandishi wa habari sahafi. Suhuf magazeti, au mwandishi wa habari anaitwa i'lami, mtangazaji, lakini i'lami mtangazaji, lakini inaingia pia kwa mwandishi wa habari anaitwa i'lami.
Andika wewe Kiarabu hicho, shauri yako. Ufikiri utakisoma kwenye kitabu cha fiqh. Kuna lugha za Kiarabu zingine hazipatikani kwenye kitabu cha fiqh. Hizi za mtaani hizi. Kuna siku moja nilikuwa nawatania vijana wangu, nawaambia nyinyi mnacheza cheza mpira, wanacheza cheza mpira mazoezi hapa. Sasa wewe unajua penalty inaitwaje kwa Kiarabu? Ndio unatangaza mpira sasa. Mpira wa kurusha unasemaje kwa Kiarabu? Hebu niambie. Sasa kuna lugha huzikuti kwenye nani? Kwenye kitabu cha kawaida. Lugha za mtaani. Ni lugha sahihi, lakini kwa matumizi yake sehemu nyingine. Basi kuna watu wanatamani niseme. Sisemi, sio mada yetu. Naam. Anasema iqra inna adaa sha'air al-islam.
قال خامسا: إن أداء شعائر الإسلام التعبدية المأمور بها شرعا يتحول الأداء فيها من واجب تعبدي إلى واجب حزبي، فتخدش الإخلاص، ويكون المقصود هو إرضاء الحزب لا إرضاء الله جل وعلا.
Naam, inna adaa sha'air al-islam at-ta'abbudiyya al-ma'mur biha shar'an, hakika kutekeleza sheria za Kiislamu za kiibada zilizoamrishwa kisheria, yatahawwalu al-ada'u fiha min wajibin ta'abbudiyin ila wajibin hizbi. Kwa watu ambao wameathirika na uhizbia, jambo lile la kutekeleza ibada ya kisheria linageuka linakuwa ni wajibu wa kihizbi unaoendana au unaoridhisha kundi. Fatakhdishu al-ikhlas, inasababisha kutia doa katika ikhlas. Takhdish yani kukwaruza, kutia doa na mkwaruzo, khatsh, na kwaruza ikhlas kwa maana tia doa. Yakunu al-maqsud huwa irda'u al-hizb, mtu anakuwa badala kuwa anafanya ibada anafanya ili kuridhisha hizbi. Mfano, Ikhwanul Muslimun ana tabia ya kusimama kiamu laili za lazima kwa ajili ya kuzungumza mambo ya siri siri. Saa 8 usiku wanakusanyana kwenye nyumba fulani, wanaamka wanasema swali kiamu lail, kumbe wana makusudio yao kuongea mambo ya kisiri siri. Kwa hiyo mtu anaswali kiamu lail, kumbe lengo lake ni kutekeleza matakwa ya hizbi. Wayakunu almaqsud huwa irda'u alhizb, inakuwa makusudio ni kuridhisha hizb, kundi, la irda'u Allah jalla wa ala, na wala sio kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni athar ya uhizbia. Naam, iqra.
قال سادسا: الانقسام من مساوئ الحزبية، فربما ينقسم الحزب إلى حزبين أو أحزابا. أما السلفية فهي دعوة وجماعة واحدة من فجر الإسلام إلى أن تقوم الساعة.
Inqisam, kugawanyika, min masawi alhizbia, ni katika ubaya wa hizbia, yani makundi ya bid'a yanagawanyika kila siku. Farubama yanqasimu alhizbu ila hizbain, huenda kundi likagawanyika sehemu mbili, au ahzaban, au makundi mbalimbali. Na hapa kugawanyika tunakokusudia ni kugawanyika kwa kila mmoja kuwa na haki, kila mmoja kuwa na haki. Ukigawanyika kila mmoja ana haki. Amma salafia fahiya da'watun wa jama'atun wahida, amma salafia ni da'wa na ni kundi moja. Hata kama kuna watu watajitoa katika da'wa salafia wakazusha misingi yao wakaita misingi ya kisalafi, haizingatiwi kwa sababu hawana haki. Hapa ndio tofauti. Sio kwamba masalafia hakuna wanaokhalifu wakapinda, wapo na wakaendelea kujinasibisha na salafia, lakini wanakuwa hawana haki kwa sababu wamekhalifu. Ama hizi ahzab kila mmoja anabaki na haki. Jahamia leo wakigawanyika, kila mmoja ni jahamia, lakini wanagawanyika kwa sababu ya maslaha ya kidunia, labda nagombania mali, nagombania jambo kadha, lakini jinga tu. Na ukiangalia tofauti ya makhawarij mfano, vitu vidogo sana, lakini wanafikia hali ya kupigana. Ama salafia mtu akikhalifu anatoka nje ya manhaj, huna farq. Ama salafia fahiya da'watun wa jama'atun wahida, salafia ni da'wa na ni kundi moja, min fajr alislam, kuanzia mwanzo wa Uislamu ila an taquma as-saa, mpaka tutakaposimama kiyama. Ni kundi moja, haligawanyiki. Wako watu wanaotoka katika da'wa salafia kwa kuanzisha misingi isiyo ya kisalafi wakaita ya kisalafi, ndio kama Sururia na wengineo. Hawa hawazingatiwi. Naam.
قال سابعا: الدعوة للتوحيد والسنة تفرق الأمة في مفهوم الحزبيين.
Dawa ya kulingania katika tauhid na sunna, katika ufahamu wa hizbiyuna wa mahizbi, watu wa bid'a wanaona kwamba huko ni kufarakanisha umma, kwamba mtu ukilingania katika tauhidi, ukakataza shirki, ukakataza bid'a, wewe unaufarakanisha umma, wakati yale ufarakanisha umma ni anaeneza shirki na kueneza bid'a na kueneza shubha mbalimbali. Huyu ndio anayeufarakanisha umma, sio sisi tunaowapinga hao. Naam.
Uongozi wa Masjid Sheikh Ubaid al-Jabiri iliyopo Manyoni mjini, mtaa wa ujasiriamali, unapenda kuwaomba Waislamu wote kushiriki katika ujenzi wa Masjid Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahullah. Sheikh Saleh Al-Fauzani
قال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى.
anasema Allah mtukufu, nasaidianeni katika wema na uchamungu.
ومن التعاون على البر والتقوى أن تشارك في بناء المسجد بالحديد، بالاسمنت، بالحجر، بما يتطلبه البناء.
Na katika kusaidiana katika wema na uchamungu ni kushiriki katika ujenzi wa msikiti kwa kutoa mawe, simenti au kutoa chuma na kila ambacho kinachohitajika katika ujenzi. Shiriki sasa katika ujenzi wa Masjid Sheikh Ubaid al-Jabiri kupitia namba zifuatazo: Airtel Money 0683 162 319. Jina ni Jafari Matias Mawanza.